Kuna bwana alijenga nyumba, mfalme alijenga nyumba nzuri, nyumba akaitia starehe kubwa, kila aina ya starehe kaitia starehe kubwa kubwa, kama akafanya na chakula, kawalika watu wamui ndoni mule, kisa akamweka bawab askari mlangoni, akamwambia tokao muulize hili nyumba ina ila gani? Akikujibu haina ila yoyote, mwatende zake. Akikujibu ina ila, mshike, mwambie mfalme uko mkuu. Jamaa wakaenda kule, wakaenda nyumba nzuri, ukiangalia nyumba, kuta, mapambo yamezungukwa, nyumba ya kifahari. Haya, baada ya kuangalia nyumba, kisa wamewekewa na zakula, kila zakula wamekula jamaa, wametakana. Haya, tokao bwana askari, hii nyumba ina gani? Ah, huku hii ni nyumba, labda hii nyumba ni ya peponi imeitwa hapa. Jamaa sasa wakahusifu, nyumba haina ila yoyote nyumba. Atoka bwana mmoja madhaifu dhaifu, maskini maskini. Askari kamshika akamwambia, wewe hii nyumba, akamwambia hii nyumba ina ila mbili, si moja. Haina ila moja, ina ila mbili nyumba hii. Ah! Akamshika. Akangoja mpaka watu wote wakamalizika, hakuna alionena ila yepweke. Jamaa yake naye kwa mfalme. Mfalme akamwambia, wewe umenena nyumba ina ila? Akamwambia naam, nyumba ina ila mbili hii, si moja. Kama ila ya kwanza, kama ila ya kwanza leo uliojenga utaondoka uiwate, hutoketi nayo maisha. Mfalme kasukasuka kichwa akamwambia kweli. Kama ila ya pili litakuwa gofu na liketi sura litakao kuketi hili litakuwa gofu mwisho, juju wa majuju itakuwa kulimaliza ni gofu, taketiwa na watu, kisa litakosa watu, litaanguka, litavundika, litakuwa gofu. Mfalme akatunda fuko la mapesa akampa, akamwambia wewe umenena kweli. Hao wote biriani kisa kuwashika wanena haina ila, lakini wewe umenena kweli. Kwa hivyo katika dunia hakuna starehe zitamalizika. Zitamalizika starehe au kwa starehe utamalizika wewe. Wakati mwingine hufa mambo yako na wewe mwenyewe uhai. Hufa mambo yako na wewe mwenyewe uhai. Huna guu, huna mkono, huna mato, huna mashikio, huna chochote. Uhai wewe mwenyewe huyafa, umekufa, ndio umekufa. Hai wewe, ruhu ikaliko. Pengine na ulimi